Okay, ni 7 News. Karibu sana, mimi ni Francis. Na yaliyojiri Alhamisi hii ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 iliyofanyika katika ukumbi wa mkutano wa Jakaya Kikwete JKCC jijini Dodoma leo tarehe 17 Julai 2025. Uzinduzi huo wa kihistoria umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini na kisiasa pamoja na wageni mbalimbali kutoka mataifa mengine. Na katika taarifa nyingine, Rais wa Kameruni Paul Biya amebadilisha wakuu wa kijeshi kabla ya uchaguzi. Rais huyo amewateua wakuu wapya wa jeshi la askari wa ardhini, jeshi la anga na wanamaji, pamoja na kuwapandisha vyeo mabrigadia 8 hadi nyadhifa za juu za meja jenerali. Mmoja wa majenerali waliopandishwa vyeo ni mratibu wa kikosi maalumu ambacho mara nyingi hutumwa katika operesheni za kukabiliana na ugaidi. Rais huyo ametangaza adhima yake ya kugombea kwa muhula wa 8 mfululizo, huku maswali ya wananchi wake pamoja na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kisiasa wakijiuliza, je, hatua hii ya Rais Biya inalenga kuhakikisha vikosi vya jeshi vinaunga mkono azima yake ya kushinda muhula wa 8 baada ya malalamiko kutoka kwa umma? Na tukielekea huko DRC, mbabe wa kijeshi nchini Kongo ametishia kuanzisha tena mapambano dhidi ya serikali. Mbabe huyo wa siku nyingi wa vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alijulikana kama Thomas Lubanga amekosoa mchakato wa mazungumzo kati ya serikali ya Kinshasa na waasi wa M23, akisema wametanguliza maslahi ya kigeni na kuwezesha uporaji wa rasilimali nchini badala ya kuleta amani hasa mashariki mwa nchi hiyo. Katika kikao cha wanahabari nchini Kampala leo, Lubanga ametishia kuanzisha tena mapambano ya kijeshi dhidi ya utawala wa Rais Tshisekedi, ingawa licha ya kuwasiliana naye mara kadhaa kuhusu masuala nyeti ya kuleta amani, bado ameendelea kupuuza. Na tukielekea huko nchini Marekani, Trump ameionya Urusi ijiandae kwa makali zaidi ikiwa siku 50 zitapita bila hatua yoyote kupigwa. Rais huyo wa Marekani ameonya kuwa endapo muda wa siku 50 aliyoutoa kwa Urusi kufikia makubaliano ya amani na Ukraine utaisha bila maendeleo yoyote, mambo yatakuwa magumu zaidi na kwamba ataendelea kuweka ushuru mkubwa na vikwazo dhidi ya Urusi. Aidha, Urusi imefanya wimbi jipya la mashambulizi ya anga dhidi ya miji kadhaa ya Ukraine yaliyolenga miundombinu ya nishati na kuwajeruhi watu wasiopungua 15. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi hayo ya usiku yalikuwa makubwa na kuonya kwamba Urusi haibadili mkakati wake, akisisitiza haja ya kuimarisha mfumo wa ulinzi wa anga. Na katika habari za michezo, mchezaji wa Real Madrid Lucas Vazquez hatimaye leo amefanyiwa sherehe ndogo ya kuwaaga wachezaji pamoja na viongozi wa timu hiyo tangu alipoingia katika klabu hiyo mwaka 2015 na amedumu kwa miaka 10 klabuni hapo na sasa akiwa na umri wa miaka 34. Lucas Vazquez sio mchezaji aliyekuwa akitajwa sana kwenye midomo ya watu, lakini anaondoka klabuni hapo akiwa amebeba mataji mengi kwelikweli, na klabu hiyo itamkumbuka kwa mchango wake mkubwa, kati ambapo wachezaji wengine walikuwa wako katika majeruhi na ikawa inapelekea hadi kucheza namba ambazo sio za kwake. Kwa taarifa nyingi zaidi zinazogonga vichwa vya habari duniani, endelea kufuatilia 7 Media kupitia 7 News.